Free Owino, KTN.
Haya, tukiachana na hayo tuzamie hili ambapo viongozi wa zamani wa chama cha wafanyakazi wa bandari pamoja na wazee wa jamii ya Wamijikenda wametetea mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya bandari nchini KPA Captain William Ruto, wakitoa wito kwa wafanyabiashara wasio halali bandarini na wakosoaji kuacha kumchafulia jina. Wakizungumza jijini Mombasa, viongozi hao walitaja kuwepo kwa njama ya kumchafulia jina Captain Ruto kuhusu madai ya utoaji wa zabuni usio wa haki, wakisisitiza kuwa tume ya maadili ya kupambana na ufisadi EACC ndio inapaswa kufanya uchunguzi wa kina. Badala yake, viongozi hao wanasema mkurugenzi mkuu wa KPA amefanikiwa kufungua mfumo wa utoaji wa zabuni kwa vijana, wanawake na watu walio na ulemavu, wakisema hatua hiyo imeweka uwazi na kuinua uchumi wa wenyeji.
A project which is called Mombasa Special Economic Zone Project. This project was given to Toa Corporation. This Toa Corporation is a Japanese firm. You see? So what they are saying that the processes of that tendering was not followed. I mean, the constitutional threshold was not enough. You see? So that is why they are saying that they have gone to court because the process was not followed.
Ripoti ni yangu, wewe na mwingine, si ya Captain Ruto, la hasha. Ninafikiria tumechoshwa na tabia za Wakenya wafisadi wasiyekuwa na aibu kila dakika kuweza kupeleka Captain Ruto hapa na pale. Tungeomba kama sisi wakazi wa Mombasa tuweze kusema la kwamba wamwachie Captain Ruto afanye kazi yake jinsi vile inavyohitajika na kulingana na sheria katiba ya Kenya.
Hatuko na raha, maana kila mara ni mkurugenzi wetu kutajwa majina, kupelekwa kotini kwa sababu za personal na watu wako na chuki na dhamira mbaya katika idara. Kama wafanyikazi, kupitia kwa Captain Ruto tumeendelea kupiga kazi vizuri na tunaona tonnage inaingia vizuri, hata TU zetu inaingia vizuri, lakini tunasikia vibaya kila mara kusikia kwamba mkurugenzi ako Nairobi, ako na kesi Nairobi, na ili hali tunamhitaji hapa tufanye kazi pamoja na yeye, tuzalishe uchumi ili nchi yetu endelee mbele.